Hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za KTN leo siku hii ya Jumatano, katika siku ambayo makamishna wa IEBC wamejiuzulu. Wakizungumza mbele ya kamati ya pamoja teule ya bunge la seneti pamoja na lile la taifa, makamishna hao wametaja kuwa sababu zao za kujiuzulu ni kuhakikisha kuwa Kenya ama Wakenya watashiriki uchaguzi kwa njia iliyo huru na haki mwaka ujao. Tutakuletea maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo na pia tutakuwa tunajadili suala hilo katika sehemu ya pili ya Kurunzi ya leo kuhusiana na mchakato utakaofuata sasa baada ya makamishna hao kujiuzulu, tukiwa naye wakili Ishmael Nyaribo. Mimi ni Mashirima Kapombe, mtangazaji wetu wa ishara ni William Sila. Tuanze na vidokezo.
That the Commission will not be a stumbling block or stand in the way of the settlement.
We have served the country with great honor.
Nani ataongoza uchaguzi mkuu ujao? Ndilo swali sasa baada ya makamishna wa IEBC kusema wako radhi kuondoka afisini lakini kwa vikwazo fulani.
Ni ile barabara ambayo inalete magendo, inalete silaha.
Tunaonyesha mianya ya kuingiza silaha nchini kwenye mpaka wa Somalia licha ya harakati za vyombo vya usalama.
What would have expected is that a process would have been very, very clear that on one hand we have Jubilee supporters, on one hand CORD supporters.
Chama cha ODM cha kosoa vikali utafiti wa hivi karibuni wa Ipsos Synovate ulionyesha kwamba hisia za wengi zinaashiria kwamba Raila Odinga anafaa kujiondoa siasani. Karibu basi tuanze katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi ambapo eneo la Hagadera na kambi zingine za wakimbizi huko Dadaab zimelaumiwa kwa kutumika kama sehemu zinazotekeleza biashara haramu kama vile kuuzwa kwa silaha. Jamaa mmoja kutoka eneo hilo amesema amesinywa na namna biashara hiyo inavyoendeshwa, huku mratibu wa usalama ukanda wa kaskazini mashariki Balozi Mohamed Saleh akisema ingawa wanadhibiti hali hiyo, biashara hiyo huendeshwa kwa siri mno. Hamza Yusuf anaarifu kutoka Hagadera.
Shughuli ya kuuzwa kwa silaha maeneo mengi ya Dadaab imekuwa ni kama hekaya kwa wengi, lakini siku zinavyozidi kukata mbio ndivyo wengi wanavyojionea ukweli wa hekaya hiyo.
Hii barabara ambayo unaona hapa saizi inaenda mpaka Somalia. Ni ile barabara ambayo inalete magendo, inalete silaha.
Baadhi ya silaha anazozungumzia Ismail zimewahi kukamatwa mjini Garissa zikielekezwa katika shughuli tofauti za uhalifu.
Right now we have really reduced the situation, and after being able to unearth so many firearms and ammunition and explosives in various camps there, and also apprehending criminal individuals, the situation has stabilized.
Tunaarifiwa silaha nyingi zinatoka nchi jirani ya Somalia na kupitishwa vichorochoro ili kuhepa vizuizi vya polisi, hususan majira ya usiku wa manane.
Pengine wanaleta wakiona kwamba security iko very vigilant, wanatumia donkey carts za zingine, saa zingine wanatumia watu kwa mikono, saa zingine wanatumia mataksi.
Lawama kubwa zinaelekezwa kwa vijana waliozaliwa kambi hizi na mara nyingi wanaodaiwa kuipaka jamii tope kwa kujifanya kukata kuni katika vichaka vya Hagadera. Ili kuthibitisha kuwepo kwa harakati za kundi hili, tulisubiri zaidi ya saa 9 katika vichaka hivi ili kupata ukweli wa mambo. Mtazamaji, huku wakiendesha shughuli hii ya kukata kuni kila siku, wanakisiwa kuwa ni baadhi ya kundi hatari, kwani wamejihami kulingana na wenyeji na wamekuwa vitisho kwa muda na hakuna anayeweza zungumzia kwa kile wanachofanya. Serikali imeamua kuwarejesha wakimbizi wenye asili ya Somalia, lakini je, uhalifu na vitisho vitapungua kwa kiasi upi?
We believe that the camps became havens of terror and havens of criminals.
But now they'll have nowhere to hide.
Kinachosubiriwa ni serikali kuzidisha operesheni maeneo haya ili kuzuia vitisho na mashambulizi ya mara kwa mara. Hamza Yusuf, KTN News, Hagardera, katika kambi ya wakimbizi ya Dadaab.
Na tukirejea humu jijini, makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini Kenya hatimaye wamesema wako tayari kujiuzulu. Makamishna hao 9 wakiongozwa na mwenyekiti Issack Hassan waliofikia uamuzi huo mbele ya kamati ya pamoja kati ya Bunge la Taifa na Seneti iliyobuniwa kupokea shutuma dhidi yao na pia mapendekezo ya jinsi ya kuimarisha shughuli za uchaguzi humu nchini. Jeff Kirui alikuwa kwenye vikao hivyo na sasa anaarifu.
That the commission will not be a stumbling block or stand in the way of the settlement.
Hayawi hayawi hatimaye huwa. Baada ya mvutano uliochukua sura tofauti, maandamano na cheche za maneno miongoni mwa wanasiasa wakitaka makamishna wa tume ya uchaguzi kuondoka afisini. Makamishna hao wakiongozwa na mwenyekiti Issack Hassan wamesema wako radhi kutii amri.
The country is bigger than all of us. We're also Kenyans. We want to work and live here. We don't have a spare country to go to. And if there's a political settlement is reached, which requires what you have read from the stakeholders, I have said before and I think I can confirm again that the commission will not be a stumbling block or stand in the way of the settlement.
Lakini Issack Hassan ametoa sharti moja, akitaka wafanyakazi wa tume hiyo wasiondolewe.
We have got a very dedicated, experienced staff who have done elections in this country, and I think they should be given the space now to work and do the job that they have been trained and they are good at.
Uamuzi huo ulienda kinyume na hulka ya maafisa wengi wa serikali ambao hukatalia afisini huku wakijitetea vikali.
They will indicate their concurrence by nodding their head. The Vice Chair.
Aidha, kauli za makamishna hao imepunguza mzigo uliolimbikizwa wanachama wa kamati ya pamoja ya wabunge chini ya Kiraitu Murungi na James Orengo.
We have served the country with great honor, and we appreciate the leadership this committee has shown in the process.
Allow me to thank you most sincerely for sacrificing for this country so that we can have a peaceful, free and fair elections in August 2017.
They have spoken as great patriots, and I think many Kenyans in future will remember this day.
Wanakamati hao sasa wataelekea mkutano nje ya jiji kwa wiki moja kuyaweka mawazo yao pamoja na kutayarisha ripoti itakayowasilishwa bungeni. Uamuzi wa makamishna hao kusalimu amri na kujiondoa wenyewe unaelekeza mpira upande wa kamati ya Orengo na Kiraitu kujadili mwafaka wa jinsi ya kuwalipa marupurupu yao na kuhakikisha kwamba makamishna wapya wanaingia afisini kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Jeff Kirui, KTN Leo.
Taarifa hiyo basi itakuwa msingi wa mahojiano yetu kwenye Kurunzi ya leo tukiwa naye wakili Ishmael Nyaribo. Ni nani mshindi? Ni IEBC, ni upinzani ama ni Mkenya? Baada ya IEBC kujiuzulu, hayo yote ni baadaye. Kwanza, chama cha ODM sasa kinapania kuwasilisha mswada bungeni ili kuyadhibiti mashirika ya utafiti nchini. ODM kupitia kaimu katibu mkuu Agnes Zani imeonekana kughadhabishwa na matokeo ya utafiti wa hivi punde uliofanywa na shirika la Ipsos Synovate wakiupuuzilia mbali. ODM inashikilia msimamo kuwa kanuni na mfumo haukufuatwa. Mwanahabari Francis Mtalaki anaarifu.
Anapozikwenda chini kwa chini kinara wa CORD Raila Odinga na vinara wenza Moses Wetangula na Kalonzo Musyoka, ndivyo utafiti wa shirika la Synovate ulifichua kuwa asilimia 33 ya Wakenya wangependa aondoke katika jukwaa la siasa. Na siku moja baadaye chama cha ODM kimejitokeza kumpiga jeki Raila Odinga.
Na kusema kweli, ijapokuwa utafiti ni muhimu, lazima tuwe na utafiti ambao unafanywa kwa njia utafiti inatakikana ufanyike.
Ni katika muktadha huu ODM inashikilia msimamo kuwa kanuni na utaratibu waliotumia kufanya utafiti si sawa. Kando na hilo, ODM inatizama utafiti huu usiokuwa na mwelekeo, kwani Ipsos haikuelezea iwapo waliotoa maoni wanatoka wapi na isitoshe katika muungano upi.
Inaonekana dhahiri shahiri kwamba ilikuwa wengi zaidi walikuwa kutoka Jubilee, ambapo wengi zaidi wakitoka Jubilee hatujui ile matamshi ambayo wameyasema, waliyasema kama wenye mrengo. Utafiti huu ulijuaje kabla utafiti haujafanyika kama huyu ni kutoka Jubilee ama huyu ni kutoka CORD?
Utata wa kinara Raila Odinga kustaafu au kupokeza kijiti kwa mgombea mwenza sawia na kushuka kwa umaarufu wake, kulingana na wana ODM, ni ishara kuwa utafiti huo ulilenga upande mmoja pekee, hususan Raila Odinga.
Maswali yalivyoulizwa yalilenga upande mmoja, kujaribu kugeuza nia na maoni ya watu na haswa wa Kenya, haswa tunapoenda katika uchaguzi, kwamba kinara Raila Amolo Odinga pengine ni mzee sana ama pengine astaafu kutoka mambo ya siasa, ambayo mambo kama haya ni mambo ambayo watu wenyewe wataamua. Watu wataenda katika uchaguzi na watu wenyewe wataamua vile ambavyo watataka kupiga kura.
Ili kurekebisha hili, ODM inapania kuwasilisha mswada bungeni kudhibiti mashirika ya utafiti, hasa mfumo, utaratibu na maswali watakuwa wakiuliza Wakenya kabla ya kuwafikia matokeo fulani. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Kwingineko, wanafunzi sita wa shule ya upili ya mseto ya Oldonyomara eneo la Kabazi kaunti ya Nakuru wamenaswa na misokoto sita ya bangi. Sita hao kwa sasa wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kirengero. Mwanahabari Victor Ogale ana taarifa zaidi.
Bango lililowekwa nje ya darasa la kidato cha 4 katika shule ya upili ya mseto ya Oldonyomara lina ujumbe kuhusu matumizi ya dawa za kulevya, lakini mwito huu wa shule haukuwazuia wanafunzi sita wa shule hii kupatikana na misokoto sita ya bangi. Kwa mujibu wa mwalimu mkuu wa shule hiyo John Ndung'u Mwangi, alipata ujumbe wa utumizi wa dawa za kulevya shuleni humu kutoka kwa wanafunzi. Mwalimu huyo alianzisha uchunguzi na baada ya siku mbili akawanasa wanafunzi hao watundu waliokiri kutumia dawa kama vile Mandrax, Valium na cocaine.
Other drugs they are mentioning like D5, I don't know D5 what is this. They are buying from shops. Kuna sweet inaitwa Masara. Also look at it, it is being sold. It is raised with Kubel. Masala. Sweet inaitwa Masala. They also have C. C is tobacco, they are calling it C. They have Mandrax, they are calling it Mandrax, saying that it is being sold from Nairobi. Somebody brings it from Nairobi, I don't know. Mandrax. There is also another one they are calling cocaine. And kunazo wanasema they are a bit expensive, 50 per tablet, I don't know ni gani.
Mapema leo wanafunzi walipata bangi ikiwa imefichwa shuleni humu, na hapo mwalimu mkuu akawaalika maafisa wa usalama kutoka kituo cha polisi cha Kirengero ambapo wanafunzi sita walinaswa.
As I was doing my routes, and maybe you are given a name and then you want to find out about a student. I managed to get this T-shirt. You see this one? When I got this one, I told this boy, whoever wears this one, there's something you're advertising. But then I left it at that. Then I called the parent of this student. The parent told me they bought it for him. But I told them, do you know what this one is? This is the leaf. They call it the leaf. They have other names. I told them, I suspect this boy is in drugs.
Kwa mujibu wa OCS wa kituo cha Kirengero Meshak Cheruiyot, watawahoji wanafunzi hao waelezee ni wapi wanakonunua mihadarati hiyo. Wanafunzi hao sita wa shule ya upili ya Oldonyomara hii leo watakuwa wageni wa serikali katika kituo cha polisi cha Kirengero, huku wakitarajiwa kufikishwa mahakamani mjini Nyahururu kesho asubuhi. Victor Ogale, KTN News, Kabazi.
Tuelekee katika kaunti ya Elgeyo Marakwet sasa, ambapo wakazi wa eneo la Kapyego katika kaunti hiyo wamewashangaza wengi kwa kupanda viazi barabarani kama njia mojawapo ya kupaza sauti ya kutoridhishwa na viongozi wao. Elvis Kosgei anaarifu.
Hali kadhalika shughuli za usafiri zikakatizwa kwa muda, huku wakazi wanaoishi baina ya barabara ya Kapyego hadi Makutano kaunti ya Elgeyo Marakwet wakilalamikia hali hii ya barabara ambayo wanadai ipo chini ya serikali kuu. Endapo ulidhani labda ni shughuli ya upanzi, ambapo sasa ni msimu wa viazi katika eneo hili, lakini wanachofanya majamaa hawa wameamua kupanda viazi katika barabara ili kupaza sauti yao kwa wadau wanaohusika ili kuweza kukarabati barabara ambayo kwa kila hali wanasema ni mbovu.
Wakazi hao wenye ghadhabu wakaonyoshea viongozi wao vidole vya lawama, huku mbunge wa eneo hili David Bowen akiwa ndiye mlengwa.
Na katika eneo letu la Kapyego, wamama wamekosa kwenda hospitali, kila wagonjwa wote wamekosa kwenda hospitali kwa sababu hakuna njia ya kwenda kuelekea hospitali.
Wako wapi? Wanalala Nairobi au wanalala Nakuru? Kakuko, nimesikia hii barabara anda Kera ni anda Kakuko, na Kakuko ako stare na watoto yake na watoto ya Kapyego ako kukua kwa barabara. Kwa nini?
Aidha, barabara hii ya Segut Kamasi ambayo ipo chini ya serikali ya kaunti ya Elgeyo Marakwet ikaangaziwa pakubwa.
Maternity nimeenda Kaptalimwa, kupika Kaptalimwa nikapika transfer niende Kapsowar na mama mjamzito, kupika kwa Ibatisu huko chini. Mama akatilipa gari hatoki huko, hatui nyuma wala nini mbele, hatukwenda tukalala huko, barabara ikasing, nikalala na mtoto mchanga ya 1 hour.
Madai haya yalitufanya kuwatafuta wadau wanaohusika na wamedai kwamba wahandisi tayari wapo nyanjani kulishughulikia swala zima.
Wakazi wa hapa sasa, kwa maana leo wameamua kufanya demonstration, wameparalyze transport kwa hii barabara.
Oh, tunaambia watu kazi itafanywa. That is what we can say. Ni shida ya mvua tu, otherwise the road iko na contractor, ni shida ya mvua tu.
Still on site, eh?
Still on site.
Eh, bado site, bado site.
Okay.
So wacha mvua ipumzike tu kidogo.
Sawa sawa.
Elvis Kosgei, KTN Leo, katika eneo la Kapyego, kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Naam, karibu tena. Katika hatua ya kuvilinda viwanda vya sukari vya humu nchini, serikali imetangaza mikakati ya kuhakikisha kupunguzwa kwa uagizaji wa sukari kutoka nchi za kigeni. Waziri wa Kilimo Willy Bett ametangaza hayo alipozuru kiwanda cha sukari cha Nzoia. Robert Wanyonyi na taarifa hiyo.
Serikali imetangaza mikakati ya kuhakikisha sukari kutoka mataifa ya nje inapunguzwa kama njia mojawapo ya kuvisaidia viwanda vya sukari kupata faida. Akiongea na waandishi wa habari baada ya kufanya ziara ya kiwanda cha sukari cha Nzoia, Waziri wa Kilimo Willy Bett alisema mikakati hiyo itasaidia wakulima kupata mapato mazuri kutokana na zao la miwa.
As a ministry, we are working very hard to ensure that the sugar industry plays its rightful role, first in the contribution of the GDP of this country. Secondly, in improving the livelihoods of Kenyans who are living on sugarcane production.
Waziri Bett alisema kuwa mpango wa kuvibinafsisha viwanda tano vya sukari nchini unaendelea, huku viwanda hivyo vikiwa na jumla ya madeni ya shilingi bilioni 45 ambayo yatafutiliwa mbali na serikali.
Entire public mills have a cumulative debt of 45 billion Kenya shillings, which it has gone through parliament and it has been approved for write-off because of the preparation for privatization. So what we are seeing now is a situation where we want to make the public mills more responsive and to discharge their mandate, more so to ensure that the farming community benefit from their operations.
Vilevile, serikali imebuni kamati maalum ya kuafikiana na viwanda vya sukari kuhusu bei ya sukari inayotoka kwa wakulima ili kuzuia kampuni zingine kuwanyanyasa wakulima kupitia kwa malipo duni.
Kind of costs which the farmer goes through when he is producing, you have to fix a price which makes the farmer break even. And we think it is working. Some other mills can pay more. We are not setting the upper limit, but we are setting the floor limit. Say that any mill which is more efficient and can pay more, so that can attract more farmers, are free to increase the price.
Waziri huyo aliambatana katika ziara hiyo na mwenyekiti wa kiwanda cha sukari cha Nzoia Joash Wamang'oli, mkurugenzi wa kiwanda hicho Godfrey Wanyonyi, miongoni mwa maafisa wengine kutoka kwa Wizara ya Kilimo. Wakulima wengi wa miwa wana matumaini kwamba kutokana na hatua ambayo serikali imeweka kuhusu uagizaji wa sukari kutoka mataifa ya nje, ni hatua ambayo itasaidia viwanda vingi vya sukari kupata faida. Robert Wanyonyi, KTN Leo, katika kiwanda cha sukari cha Nzoia.
Kutoka kaunti ya Nyeri, jina langu ni Carol Nderi na hii ni KTN News.
Karibu tuingie uwanjani. Viongozi wa ligi kuu ya kandanda nchini Tusker FC wamepata kichapo cha mabao 2 mtungi dhidi ya Thika United ugenini na kupunguza pengo kati yao na Gor Mahia. Kwingineko, Kakamega Homeboys wamewalaza Mathare United mabao 2-1, nao Bandari wakachukua ushindi wa bao 1 bila jibu dhidi ya Sofapaka. Mkufunzi wa riadha Claudio Berardelli amefunguliwa mashtaka ya kuhusika katika utumizi wa dawa zilizoharamishwa na mahakama moja hapa Nairobi. Inadaiwa kuwa mkufunzi huyo alimpa bingwa wa zamani wa mbio za Boston na Chicago Rita Jeptoo dawa ya EPO, jambo lililomfanya Jeptoo apigwe marufuku kushiriki katika riadha kwa muda wa miaka 2. Berardelli alikanusha madai hayo na kuachiliwa kwa dhamana pamoja na watu wengine wawili.
Claudio? May it please Your Honor.
Timu ya wanariadha wakimbizi ilikaribishwa mjini Rio hapo jana na kamati ya mataifa ama ya kimataifa ya Olimpiki siku tatu kabla ya mashindano hayo kung'oa nanga. Timu hiyo ya wanariadha 10, wanaume 6 na wanawake 4 ilipokewa na rais wa IOC Thomas Bach na kutambulishwa kwa kamati hiyo. Kati ya wanariadha hao watano wanatoka Sudan Kusini, wawili kutoka Syria na wawili wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku mmoja akitoka Uhabeshi.
PH4 from South Sudan, he will compete in athletics, in marathon. And finally, Mr. President.
Tukirejea humu nchini, mashindano ya kitaifa ya shule za upili yameingia siku ya pili hii leo mjini Kisumu, huku timu nyingi zikijitafutia tiketi ya kufuzu kwa awamu ya muondoano. Katika soka ya wanaume, shule ya Barding ilifuzu kwa awamu ya pili kwa kuwatitiga Cheptenye mabao 6 bila jibu, nao Bukembe wakapata ushindi wao wa kwanza kwa kuwafunga Highlands Kathungi bao 1 mtungi. Katika upande wa kinadada, St John's kutoka Kilifi ilifuzu pamoja na Wiyeta baada ya kuandikisha ushindi kwenye mechi za pili za makundi.
And Kanyuambora 3, Kanyuambora winning it. And on the other side.
Mtazamaji, natamatisha awamu ya kwanza ya taarifa za KTN leo, lakini katika awamu ya pili kwenye kurunzi ya leo tunajadili mchakato utakaofuata baada ya makamishna wa IEBC kujiuzulu. Namwona hapa Atsurei Nicholas kwenye mtandao wa Twitter anasema ni jambo la kutamausha kuona kwamba shinikizo za kisiasa zinasambaratisha taasisi zilizobuniwa kikatiba kama IEBC. Kisha anaendelea na kutumia msamiati wetu wa leo wa kamusi akisema ni matumaini ya wote kwamba nchi hii Haitakabiliwa na nadama baada ya kufurushwa kwa makamishna wa IEBC. Tunaendelea na mahojiano kuhusiana na suala hilo tukiwa naye wakili Ishmael Nyaribo. Endelea kuwa nasi.